Hali gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mitandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz au mtoto wa Zari the Boss Lady kutoka South Africa. Jana bana Juma Lokole aliweza kuna video ambayo iliweza kupostiwa na Zari the Boss Lady kule kwenye Snapchat. Aliweza kuposti na Juma Lokole akawa ameipata akaja kuiposti kwenye page yake ya Instagram kama kazi yake ya umbea. Video hiyo inamuonyesha Tiffah akiwa alikuwa ana si ni kuchoma, sio ni kukaanga chapati, si ni kuchoma chapati. Alikuwa anakaanga chapati na Juma Lokole akaja kusema kwamba Tiffah akipika chapati, chapati waga zinapikwa jamani au waga zinakaangwa. Mimi sijaelewa, wale wataalamu wa mapishi ndo wanajua. Lakini Romy Jons akaongezea akasema kwamba nchini Afrika Kusini, kwamba Tiffah akipika chapati nchini Afrika Kusini kule kwa babake. Umeona, ilikuwa ni comment au ilikuwa ni comment ya Romy Jons kwa Juma Lokole baada ya kuwa amemposti Tiffah Dangote. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu anasema kwamba kamshinda hadi Diva. Unajua Diva huwa ni mwanamke anasema kwamba yeye hajui kupika, hajui kufua, hajui kazi yote ya nyumbani, kwa sababu ni yule anasema kwamba yeye ni mtoto ambaye amelelewa maisha fulani, maisha ya mayai mayai. Na mara nyingi wanasema kwamba Zari licha ya kuwa ni mwanamke ambaye anaonekana ni mwanamke ambaye anajiweza kipesa, anajiweza kwa vitu vingi, babaki pia na Tiffah ana uwezo wa kipesa. Zari naweza kumpa pongezi ya kwamba ni mwanamke ambaye analea watoto wake katika malezi mazuri, anafundisha kupika. Ukimwangalia Tiffah ana miaka 6. Anakaribia sita, ana miaka 6 hivi, unaona. Kwa hiyo ya anaelekea, yani anasema kutimiza miaka 6. Sasa lakini ukiangalia vitu anavyovifanya, kupika, kufanya nini, kutengeneza mboga, na huwa anaelekezwa na mamake, ambapo ni malezi mazuri kabisa kwa wanawake wengi wa Kitanzania walio na pesa huwa wanajisahau, wanaamini kwamba mfanyakazi ndio atafanya kila kitu na mtoto alikuwa ni mtu wa kukaa tu sina kusoma, lakini lazima umfundishe maisha ya nyumbani kwa sababu kuna kesho huyu mtoto ameshakuwa mtu mzima, inabidi aende akajitegemee. Sasa kama hajui kupika, hajui kufanyeje, akishaolewa itakuwaje? Mwisho wa siku anakuwa anaaibika. Sasa ndo watu wamekumbushia hapa Diva, yeye ni mtu ambaye hajui kupika anavyodai yeye mwenyewe. Alafu mahali yake anataka iwe milioni 500, anataka milioni iwe sio ameshapandisha, anasema bilioni 10. Anasema kwamba sasa huyu ndo wa kumtolea mahali ya milioni 500, sio Diva ambaye hajui hata kupika chapati. Wanasema kwamba kuna mwingine Tanzania anamfundisha mwanaye kudanga badala ya kumfundisha vitu kama hivi. Wanasema kwamba yani Kigagula anashindwa kupika chapati na binti, anashindwa kupika chapati na binti Nasibu kweli. Wanasema kwamba wao malezi mazuri sana anafundisha T. Wanasema kwamba award for the best mama goes to that is the boss lady. Wanasema kwamba mtoto analelewa kaleleka, mashallah, sio mtoto wa ya kwetu, ukimtuma hata chumvi tu utasikia nimechoka bwana, alafu kwenye kula la kwanza. Kwamba watoto wetu huku kibongobongo, ukimwambia fanya kitu fulani na kwambia nimechoka, alafu kwenye kula anakuwa wa kwanza. Wanasema kwamba wakishua sasa, akiamka anaamkia kwenye katuni, anasubiri dada amwambie akapige mswaki, anywe chai, mara mama naye dada akiwa anapika, hakikisha watoto wanakaa mbali na jiko. Akiangalia huyo mtoto sasa, mtoto sasa wa chuo. Si inakuwaje? Lakini anamaanisha kwamba wakishua kibongobongo huku ambao wana uwezo fulani, yeye akiamka asubuhi anaamkia kwenye kuangalia katuni, kupiga mswaki apigi hadi aambiwe na mdada wa kazi kwamba kapige mswaki na baadaye uje unywe chai. Na mama mwenye nyumba anakwambia ukiwa unapika hawa watoto sio wanakaa karibu na jiko. Lakini Zari the Boss Lady anawafundisha watoto wake waweze kuwa wapishi, anawafundisha katakata nyanya, kufanya nini, bado wadogo, ili mwisho wa siku akija kukua anajua kila kitu anaweza kujifanyia yeye mwenyewe. Ndio maana hata akijaga Bongo Zari the Boss Lady huwa anaingia jikoni mwenyewe anapika chakula, hakuna cha kuagiza, si hotelini, vitu kama vile. Akiwa kwa Monde lazima aanze kupika yeye mwenyewe. Hicho ndo hata Esma huwa anasema kwamba anampenda Zari the Boss Lady kwa sababu ni mwanamke ambaye akifika tu break wa kwanza huwa anaanza kufanya kazi za nyumbani yeye kama yeye. Kwa hiyo ndio maana anaamua kumfundisha na mtoto wake ili akija kukua akajitegemea au anaweza kufanya kila kitu yeye mwenyewe na sio kila kitu sijui, sijui, siwezi kupika nini, siwezi. Huyu anasema kwamba baba hana hata habari, yupo anacheza game. Huyu anasema kwamba kashakuwa wahuni, tujitose tayari huyu. Anasema safi sana Zari the Boss Lady, napenda unavyolea watoto wako, unamlea vizuri sana mtoto wako wa kike. Wanasema kwamba hongera yake dada T. Wanasema kwamba anasema kwamba it's scared chapali. Wanasema kwamba hongera kwa mama yake.
Unasema kwamba piga kelele moja kwa tie wake wewe. Unasema kwamba huyu Tiffah mali yake ni bilioni 500 inamfaa, si yule Kigagura. Unasema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, japo wengine wanawaangusha wazazi. Unasema kwamba mashallah, ni vizuri sana. Unasema kwamba amenishinda hadi mimi uzembe niache nijifunze kupika jamani. Unasema kwamba kiboko yao Pugi huyu. Unasema kwamba pancake kama pancake. Unasema kwamba well done Tiffah, catch them young. Unasema kwamba mtoto wa mdogo wake Romy Jons anapika chapati nchini South Africa. Unasema kwamba hiki ndo raha ya mtoto wa kike, japo kuna wengine bana sijui walizaliwaje jamani. Du. Anasema kwamba mjukuu wake Mama Dangote akipika chapati kwa ajili ya mjomba wake Romy Jons nchini Afrika Kusini. Kichwa cha habari kinasema hivyo. Wanasema kwamba Mama T Tiffah, unatunyosha jamani, anti zako hatujui hata kupika chapati jamani. Wanasema kwamba hata Diva hajui chapati kama za Tiffah jamani. Wanasema kwamba walai Diva jifunze kupitia Tiffah Dangote. Wanasema kwamba we mama ni kiboko sana, uko vizuri, unamfundisha mtoto wako jambo zuri sana. Wanasema kwamba sasa umeingia na kiki ya mapishi, tuzo imeishia wapi? Anasema kwamba jamani, huyu mtoto Mungu amjalie makuzi mema. Wakubwa wazima hata kushika mwiko hatuwezi, lakini Tiffah yeye anaweza. Wanasema kwamba Kiingereza mpaka jikoni, basi mimi mnanichefua. Kama hujui ni wewe ndugu yangu, lakini watoto wamefunzwa, wanajua lugha hiyo ya Kiingereza, na kwa Kiswahili kwao ni changamoto. Kiswahili kilivyo kigumu, unavyoona Kiingereza ni kigumu, basi na wao pia wanaona Kiswahili ni kigumu hivyo hivyo. Lakini ishu kubwa ni mtoto wa Diamond Platnumz yuko jikoni akiwa anapika chapati, na kuna wadada wengi sana wamemtolea mfano Diva the Boss. Yeye mwenyewe huwa anajisema kwamba hajui kupika chapati, hajui kupika chakula. Sometimes huwa anaonyesha akiwa anapika pika, anasema kwamba sasa kidogo nimeanza trend za kupika na hisi kama naanza kuweza weza. Kwa hiyo watu wengi hasa wakishua kibongobongo kiukweli huwa wako hivyo. Mtoto anakuwa tu yeye si boarding international school wapi huko, mwisho wa siku akirudi nyumbani ashakuwa mtu mzima, hajui kupika. Mtoto umemlea kama yai, akija kuolewa itakuwaje? Ndio anaolewa wiki 2 anaachika, anaunguza wali, hajui kila kitu, hajui kupika yani. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mwanamke ajue kupika kiukweli. Kwa hiyo watu ambao mna pesa zenu, jitahidini sana kuwa na mazoea ya kuwafundisha watoto wenu kwa swala la mapishi kama anavyofanya ZARI the Boss Lady kwa mwanae Tiffah Dangote. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapa, sitapita nayo. Kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.